Fanana na yeye, bali yeye kawaambia, ndiyo ni mimi. Wakamuuliza, imekuwaje? Umepataje kuona? Wakamuuliza, imekuwaje kwamba wewe si omba omba tena? Akawaambia, mimi si kipofu tena. Haleluya, yule aitwaye Yesu amenipa kuona.
Mimi si kipofu tena. Haleluya, yule aitwaye Yesu amenipa kuona.
Oh, mimi si kipofu tena. Haleluya, yule aitwaye Yesu amenipa kuona.
Mimi si kipofu tena.
Haleluya,
Haleluya, yule aitwaye Yesu amenipa kuona.
amenipa Hali uliyo nayo ndugu, si kwamba umetenda dhambi. Wengi huenda wadhani utabakia hivyo hivyo, hawajui posa ya Mungu kubadilisha hali hiyo. Naye Bwana atakapotenda, watabaki kuulizana, eti huyu si yule aliyekuwa anatoka kwa Morombo na baskeli mpaka Usa, leo ana drive. Watabaki kuulizana, he, oh, alikuwa akiuza mboga za majani mpaka jioni zinamdodea, leo ana duka kubwa. Wonderful. Watabaki kuulizana, he, alikuwa kwenye ndoa zaidi ya miaka 20, mtoto hana, leo hii ananyonyesha. Maajabu. Watabaki kuulizana, he, hajasoma eti huyu, imekuwaje anafanya vitu vikubwa namna hii? Watabaki kuulizana, he, alikuwa na miaka karibia 50, mume hana, leo mbona ana pete ya ndoa?